Zaidi zaidi mwanamke wa Kiislamu adumu sana kuiomba hii dua. Tizama hii dua, tumefundishwa kuiomba asubuhi na jioni kila siku. Rawal Imam Ahmad an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala lam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yada' haula'i ad-da'awati hina yumsi wa hina yusbihu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hawachi kuomba hii dua kila siku asubuhi na jioni. Bimaana hizi waziweka katika adhkar sabah wal masa. Allahumma inni as'aluka al-afiya fi ad-dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati. Allahumma astur awrati. Sababu mimi nina aura nyingi, lau kama utanifedhesha kwisha, nishaanguka mbele za watu. Basi nistiri. Wa amin rawati. Allahumma ihfadhni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi'azamatika an ughtala min tahti. Hasa katika asri hii tunaoishi, ambayo kuna kampeni kubwa sana za kumtoa mwanamke katika stara yake kwa jina la kuwa awe kwa huru mwanamke, lakini kumbe maskini atolewa katika stara yake. Na hili hawalielewi wengi katika dada zetu wa Kiislamu. Walielewa wanawake wa kikafiri vile walivyofanywa, wakakosa stara, wakakosa maana, wakawa hawana maana tena mbele ya watu. Utembea uchi, wafanya wanavyotaka, wamekuwa dharauliwa, hawana tena maana. Sasa wale kufaru walipoona kuwa wanawake wao wako katika hali kama hii, wallahi wale waishi na dhiki, wewe nyinyi hamjui. Msione tu yani mwasikia nini watu waishi kule, watu wana dhiki wale, nyinyi sisi tuishi na raha bwana. Wanawake wetu wana stara, alhamdulillah, wamejistiri. Kwa tuwachunge banati zetu kutoka maana kuingia mambo kama haya bwana. Tuwaambie na kuwaeleza hii ndiyo kheri kwako. Waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula. Kaeni majumbani mwenu mjistiri wanawake, ni kheri kwenu nyinyi. Allah yuwatakia kheri, ndio maana akawaamrisha mjistiri. Hivi wewe wafikirie yule kafiri akutakia wewe kheri, mtoto wa kike akwambia ujitoe tu hivi hivi bwana, wallahi akutakii kheri. Na heshima yako mtoto wa kike ni kubakia nyumbani umestirika mpaka ile siku utakapoolewa, utakuwa mama wa kheri, ulee watoto katika kheri. Hata ukishakuwa mtu mzima una watoto wako, unstirika, waheshimika, mamake fulani yule. Jitoe nyara nyara wewe, mara wenda huku mara wenda kule. Hata mtu akija nawaambie ni mambo yanayotokea katika mujtamaa kikweli. Mtu asema nataka kuoa bana, sijui binti fulani, kuna jina watumia sijui ni kiherehere, sijui ni kitu gani. Wewe ndio mtoto wa kike yule, wewe enda pahali sipo baba, sipo. Kwa hiyo yeye wa kuchezewa tu, si wa kuolewa. Si muelewa nyinyi vile ilivyo. Na nyie mabinti eleweni hilo, kuwa wewe ukawa na tabia hiyo ya kwenda huku mara watoto wa kiume watembea nao waona sifa, sio? Na yule mwenzako anambia mshamba yule. Wallahi alazim, huyu anayekufanyia hivyo hana haja na wewe. Au wazimu ikiwa anakuokota barabarani, wewe una maana gani wewe? Hakuja kwenu. Watul buyuta min abwabiha, angelikuwa mkweli huyu angekuja kwenu. Lakini si kama vile ankupata barabarani, sio kwenye masimu na mabarabarani. Basi yeye pia yule mwanamume, na wapeni siri hiyo, basi jueni, yuwajua kuwa kuna mwingine aweza kufanyia wewe hivyo hivyo pia, kwani yeye peke yake. Kwa hiyo wewe huna maana mbele yake. Na ndio maana muona harusi zingine za keti miezi miwili mitatu, jamaa hawa washakorofishana kila mmoja. Sasa pale ndio yule mtoto wa kike ajua, kumbe maisha yako hivi, ajuta kwa yale aliyofanya huko nyuma. Wengi watoto hawaelewi, na wakiambiwa na wazazi wao waona huyu bwana nini, babangu ujifanye yuko strict, sio sema hivyo. Na kuna wazazi wengine, hawa wazazi wengine hawa niseme nini, wazembe, utawasikia wakisema waona wale wanaofunga funga toa wale, wewe wacha tufunge funge. Wewe nini wewe mjinga wewe? Wewe wazungumza nini wewe? Kwa nini umewekwa wewe ni msimamizi katika nyumba?
Kwa nini Allah amesema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa? Kwa sababu hawa bila qiwama haiwezekani, bila kusimamiwa. Kwa usijifanye wewe umeendelea sana kuwa eti mtoto wako umwangalie tasarufati zake, atoke anavyotaka, afanye anavyotaka. Utajuta. Utakuja kupatwa na jambo utajuta. Utatafuta mahali pa kuweka uso wako upati. Allah atustirie watoto wetu sote. Lakini hali haitulizi moyo. Wallahi haitulizi moyo. Na mzazi muombee sana mtoto wako wa kike. Allah amjalie awe ni mwenye kujistiri, aipende ile stara, na tuwazoezeshe kuanzia wadogo. Useme mtoto mdogo huyu ana miaka 6 tu mpaka avalishwe mahijabu na amvishe kuanzia pale apende. Usingoje mpaka ashakuwa mkubwa sasa ashazoea yale mavazi ya ovyo ovyo ndio aje kumwambia hii makosa. Mbona hukumwambia tangu mdogo? Wenda kumnunulia mavazi ya ajabu ajabu bwana. Usifanye hivyo mzazi. Kuanzia mtoto mdogo mfundishe stara. Ikiwa yatatokea ya kutokea, isiwe ni kwa sababu yako wewe. Wewe umejaribu kwa kadri ya vile unavyoweza, ukamwekea katika hali ya stara, ajistiri. Sasa yanatokea mengine ambayo wewe hukuyatarajia, wewe huna makosa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umfanye jukumu lako. Wa antasuna nafsaha bisitri, pamoja na hii dua aombe na pia ajihifadhi nafsi yake kwa kujistiri. Wa antadfi ala nafsiha jilbab alhishma, wa antudfi ala nafsiha jilbab alhishma, na ajifunike nafsi yake na jilbab ya hishma, bimaana avae jilbab ya kisheria, si kutafuta mabuibui waita sijui ma TV sijui ita nini, kuna mabuibui yaitwa sijui kitu gani, sijui vitu gani, yana maua maua, yana mapambo. Lile buibui lenyewe au abaya anaoivaa yataka abaya juu yake, ni kama nguo tu ya kujipamba, atoka nayo mwanamke. Aona kule kuvaa stara ya Kiislamu ya kisawasawa iliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala mkurudi nyuma. Si hivyo, bali kule kujistiri kwako kule ndiyo heshima yako, ili usiudhiwe. Yudhnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna. Hii kufanya hivyo na kuvaa ile stara, dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain, hautaudhiwa. Na udhia inayokusudiwa hapa ni kule mtu kumtaka yule mtoto wa kike kwa njia ambayo si sawa, wala haimaanishi udhia inayotoka sasa ni hawa watu ambao wakimwona mtoto wa kike amejistiri vizuri wamzungumza vibaya. Au ule ni udhia wa kawaida tu, ni katika mtihani Allah amekupa ufanye subra. Sasa kuna wengine waifasiri aya wakaigeuza, fala yuudhain, wakasema ukiwa udhiwa ukivaa jilbab basi usivae. Wako mashekhe wa Europe huko zungumza hivyo, sheitani shekhe aenda kumpoteza yule mtoto wa kike. Kwa hiyo ukamwona avaa ovyo ovyo, sasa iwapata ule udhia wenyewe ule. Sasa sallallahu alaihi wasallam. Wala siyama fi hadha az-zaman alladhi kathura fihi at-tahattuk wa dha'afa fihi as-sitr wal haya, hasa katika zama hizi ambazo kumekithiri watu kutoa nini stara, wanawake kutojistiri na stara imedhoofika, na haya leo imekuwa ni jambo la ajabu mtu kuwa na haya. Una haya bwana, wewe una haya wewe? Kwani wewe mwanamke? Na yule mtoto wa kike sijui uambiwa nini? Manake pia kuna baadhi ya watoto wa kike hana haya, aweza kuja njiani amwona mwanamume yuaje tena amtizama mpaka wewe utatizama chini. Vipi bwana? Unaweza kujenga sijekaa suruali yangu mpasuka, sijekaa kanzu yangu iraruka, unavyoangaliwa. Na nini mimi? Ama nakanyaga tope kiwa na mvua hivi. Yani namna anavyokuangalia washindwa, hii nini hii balaa hii? Kunani? Makosa. Daima mwanadamu Muislamu amuombe sana Allah stara, muombe dua swa, muombe na wale unaowapenda pia Allah subhanahu wa ta'ala awastiri. Tizama hii dua, Allahumma astur aurati, Allahumma astur aurati, sababu mimi nina aura nyingi.
Lau kama utanifedhehesha, kwisha, nishaanguka mbele za watu, basi nistiri.